Stori kubwa sasa hivi town ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais kulivunja bunge, na kutokea huko kuna kauli kubwa ambazo nimezinukuu baadhi ambazo ameziongea Rais leo, ikiwa kubwa ni kuhusiana na shule ambazo zimebaki kuweza kufunguliwa, lakini zile ndoa ambazo zimesubiri muda mrefu hasa kwenye kipindi hiki cha corona kuweza kurudi na shughuli zingine pia za kiburudani kurudi katika hali ya kikawaida. Imekuwa ni story kubwa sana, na baadhi ya wasanii na watu tofauti tofauti ambao wamelengwa moja kwa moja wamekuwa hawako nyuma kutolea au kuonyesha furaha yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Kauli ya Mheshimiwa Rais bungeni leo. Nasubiri pia kauli tofauti tofauti kutoka kwa wasanii ambao najua tu kupitia peji zao watakuwa na furaha kubwa kuweza kupost kuhusiana na hii ya ruhusa ya Mheshimiwa Rais kuendelea kwa shughuli, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa wa corona. Shilole ni moja kati ya wasanii ambao hawakuwa nyuma kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais mara baada ya kuruhusu watoto kurudi shule pamoja na ishu zingine kuweza kuendelea. Na tunafahamu Shilole na Baba Levo wamekuwa na urafiki wa muda mrefu, so wao watu wanawasiliana, na kama ni mfuatiliaji pia mzuri utakuwa umekutana na story ya mume wa Shilole Uchebe akiwa anamshutumu Baba Levo kuwa karibu sana na Shilole, kuwatia sana kwenye ishu za misosi na michongo mingine. Sasa leo Shilole amemtumia Baba Levo kama mfano wa wale wazazi ambao kauli ya Mheshimiwa Rais itakuwa imewagusa kitofauti, kwani huenda labda walikula ada na vitu vingine. Amepost picha ya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram Shilole, na kuisindikiza na caption, kwa kila mzazi amefurahi kauli ya rais wetu, shule zinafunguliwa tarehe 29 mwezi huu, ila kwa mwenzetu Baba Levo mtaalam fundi manyumba ipo tofauti sana, eti yeye kanuna kabisa, wai shule zimefunguliwa mapema? Namuuliza eti anasema hana hela ya ada. Alafu Shilole akaishia kwa kumtukana Baba Levo na kumtag pia pale. Umekuwa na utani mwingi sana, lakini kwa namna ambavyo stories zimekuwa zikiendelea mjini, Shilole ndio mtu ambaye alimsafirisha Baba Levo kutoka Kigoma, akamlipia hoteli na anashughulika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuishi hapa mjini kwa Baba Levo. So huenda story hizo amezipiga sana, na huenda pia Baba Levo ni kweli ametumia ada kwenye matumizi yake mengine, basi atashindwa kuwapeleka watoto shule. Baba Levo tumeshapiga naye story nyingi sana, nitamtafuta Shilole kuweza kufahamu nini hasa kinaendelea, na yeye pia atajitoa kwa namna yoyote kwa Baba Levo kuweza kuwasaidia watoto wake kuwapeleka shule na vitu vingine kama hivyo. Wamekuwa na urafiki wa karibu sana. Comment yako ni nini kwa Shilole kwa vijembe hivi ambavyo anampiga Baba Levo sasa hivi? Wamekuwa na ukaribu huo. Niachie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV.